Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mtanange TV? Karibu tuendelee kuizungumza michezo. Kubwa zaidi tunafahamu ya kwamba sasa hivi ni joto la Kariakoo Derby tarehe 8. Mwananchi Young Africans atamkaribisha mtani wake wa jadi ama mhasimu, wengine wanapenda kutumia lugha hiyo, ni wekundu wa Msimbazi Simba. Kila mmoja anazungumza la kwake kuelekea hii derby, lakini hapa tuko na JUSTIN KESSY, mchambuzi wa kimichezo, kufahamu tathmini yake kuelekea huu mchezo ambao ukitazama mnyama Simba ana rekodi mbaya, dabi nne mfululizo amepoteza mbele ya wananchi Young Africans. Dabi hii tuenda kushuhudia aina gani ya dabi? Tuko hapa na JUSTIN KESSY kuzungumza naye kujua yeye ana mtazamo gani kutokana na performance ya timu zote mbili, nini hasa anakitazama kuelekea dabi hii. Jina langu ni Salome Naftar, nyuma ya kamera ni Kenny Junior. Kubwa zaidi twende kuzungumza na JUSTIN KESSY kuhusiana na dabi yenyewe. Kaka Kessy, habari za leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa. Alhamdulillah. Ukiwa unapumua, umeamka Jumatatu kama hivi, unakutana na melanin kama wewe, Black Beauty, tunazungumzia michezo, tumeamka na afya, akili zinakubali, changamoto zetu tunaziacha nyumbani ili mradi tutafute chakula ambacho kinamfaa mtazamaji wa Mtanange. Kwetu sisi ni heri, kwa sababu content ndiyo chakula cha watu na sisi ndo waandaa content. Kwa content kwa kwetu ni neema kweli kweli.
Ya, kubwa zaidi ni Kariakoo Derby ambao sasa hivi joto ndio limepanda kwa kiasi kikubwa, kila mmoja anazungumza la kwake kuelekea hii derby. Tunakuja kwa upande wako, tunaenda kwenye hii derby, Msimbazi Simba akiwa na rekodi mbaya ya kupoteza dabi nne mfululizo. Dabi hii ataenda kuchomoa kwa mtazamo wako, tutaenda kushuhudia dabi ya aina gani kulingana na performance ya vikosi vyote viwili?
Wakati wa ukuaji wangu wa maisha ambayo si ya kishule pekee, ya kidunia, nilipata bahati ya kupitia kwa mwalimu mmoja anaitwa Bahati Mgunda. Bahati Mgunda ni kocha, sorry, ni kwanza wakati mimi nakuwa, wakati ananifundisha yeye, wakati huo yeye ni star wa basketball. Lakini at the same time alikuwa captain, yani nahodha wa klabu ya vijana basketball. Lakini wakati huo huo tayari alikuwa ashaanza kozi ndogo ndogo za kuchipua, kuendeleza na kuboresha vipaji vya wadogo zake ambao ni sisi. So katika huo ukuaji aliwahi kuniambia katika njia za kukufanya utoke ni njia mbili tu. Ukutane na wakati mgumu sana alafu uweze kupambana nao na kuchomoka, au ukutane na wakati mzuri sana na wewe uko kwenye wakati mzuri sana ikawa ni bahati yako uchomoke. So njia nzuri ni ipi alioniambia katika hizi mbili? Ni ile ambayo upo kwenye wakati mgumu sana alafu ukaweza kuyashinda majaribu na kuchomoka. Ule unakuwa ni wakati ambao unakutengenezea rekodi na historia nzuri kutunza kile ambacho umekivuna wakati huo. Kwa nini nimeanza na mfano huu? Kwanza asante Bahati Mgunda Nteze. Simba ukianzia wewe umeongelea tu hizi mechi zilizopita nne. Yes. Lakini katika rekodi ya michezo 10 iliyopita Simba amepata ushindi mara mbili. Zingine wamesare na kusuluhu, alafu kuna ushindi mara nne ambazo ndo hizo mfululizo za Yanga. Katika hizo Simba msimu huu ndio most improved team. Sisemi timu bora. Nikisema most improved ninamaanisha ni timu iliyokuwa na maboresho zaidi msimu huu. Katika miaka mitatu iliyopita ambapo Yanga amedominate soka letu la ndani, Simba ili maintain ya nafasi yake ya klabu bingwa robo finali kama kawaida. Lakini ukija ndani kuna pahala ameshuka hata msimu jana 23-24 alidrop mpaka nafasi ya tatu. Maana yake msimu huu kuweza kuwa title contender na ameshakaa juu na anaamini akimfunga Yanga anarudi juu. Sawa? Maana yake ameimprove timu yake. Kwanza flow yao ina hatua. Yanga, I mean Simba ya mwezi wa 8 na wa 9 sio Simba ya mwezi wa 11 na wa 12. Na Simba ya mwezi wa 11 12 sio Simba ya mwezi huu wa tatu tulioingia. Simba tofauti.
Inaongezeka.
Thank you very much. Maana yake ina improve. Tunaiona mbali zaidi hata msimu ujao. Yaani kuna hiyo ahadi unaiona ambayo haihitaji maneno, ni kwa vitendo. Kwa Sifa za pongezi, kwanza uongozi wa klabu ya Simba kukubali kuanza upya, sio kuungaunga na gundi, kufanya reshuffle ya kikosi chake kwa kiwango kikubwa. Nyota wao mahiri wengi tu wenye historia waliachwa. Tuliona malalamiko mpaka akina Manula, John Raphael Bocco alivyoondoka Chama, na Luis Miquissone alirejeshwa baadaye akaachiwa. Wengi, yani tutachoka hapa kwanza kusimuliana. Henock Inonga Baka ongezaje kumwacha mchezaji kama yule, mchezaji wa level ya Afrika, umeelewa eh? Kucheza Kongo kikosi cha kwanza AFCON mwanzo mwisho, kuhudumu Simba ambayo ni moja kati ya klabu bora barani Afrika, kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, we ni nyota mahiri. Kuingia kwenye vinyang'anyiro cha mabeki bora ndani na nje, we ni mbeki mahiri. So nilitoa sifa, ilishtua watu wengi ambao wanahisia na sio uhalisia wakati inafanyika hiyo reshuffle. Waliamini ita take time sana. Katika kufanya reshuffle yoyote kuna mawili nayo, ichukue muda afu ije kuwa balaa, au iweke out taratibu afu iwe balaa. Ndicho ambacho Simba wanakifanya. Na Simba tangu ligi inaanza, baada ya michezo mitano ya awali, interview yoyote ambayo nilipata kufanya na mtu yoyote anayefuatilia vizuri online na ananifuatilia mimi digital na radio, alikuwa akinisikia kwamba Simba ni timu ambayo inakupa short term plan alafu inakuambia nina long term plan bila kutumia maneno. Yaani mpango wa muda mfupi, lakini ninatarajia nitakupa mpango wa muda mrefu. Na ni kweli Simba ilikuwa inakupa matokeo ya sasa, haina flow nzuri kihivyo uwanjani, lakini anaendelea kuunganika taratibu taratibu mpaka kocha akapata kikosi ambacho kinaanza mara kwa mara. Ukisema kikosi cha kwanza unakosea, wale wote 23 ni kikosi cha kwanza, ni first team ya Simba Sports Club. Ko wanaoanza wale ndio wanaitwa regular starter, yani kikosi ambacho kinaanza mara kwa mara, first 11 kameipata, na lazima pia ana uwezo wa kufanya substitutions zozote zile au wasiwatumie wale wachezaji wa mara kwa mara na akakupa matokeo. Tumeona mchezo wa mwisho aliocheza Simba, fullback namba 2 hakuwepo Shomari Kapombe, fullback namba 3 hakuwepo Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, lakini namba 5 wao Che Malone Fondoh majeraha, Kamara mwenye clean sheets nyingi hakuwepo uwanjani, si ndio? Umeelewa vizuri eh? Vipi kuhusiana na Ateba kule juu? You see? So unaona ni timu ambayo sasa hivi inatengeneza kikosi, inatengeneza timu bora na sio kikosi bora. Hapa naeleweka?
Yes.
Kikosi bora ni kile ambacho kinaanza mara kwa mara, akikosekana mtu unaona pengo kubwa. Lakini thank you. Lakini timu bora manake ni ile ambayo inaweza kufanya mzunguko wa mara kwa mara kwa mtu yoyote na usione mapungufu makubwa. Yeah. Matokeo Simba amepata, mapungufu hujaona, lakini ulikuwa una hamu ukiona kitu cha Fabrice Ngoma. Kweli sio kweli?
Kweli.
Wewe uelewi ukubwa wa ngoma huku juu hapa. Umeelewa vizuri eh? So kwangu mimi narudia tena, ni nafasi ya Simba kwenda ku step up. Nafasi ya Simba kwenda ku step up. Sasa kuna mawili kama nilivyopata kusema awali, either afanikiwe ndio iwe nafasi ya kuchomoka, na akifeli inaweza ikawa somo la wao kujiuliza wapi warekebishe, waendelee vizuri. Kwangu mimi haitakuwa ajabu. Nitachoangalia ni flow ya timu, nidhamu ya timu. Fadlu amewaheshimu vipi Yanga? 4 times consecutive amekufunga, bingwa mara 3 mfululizo, lazima umheshimu. Na mbaya zaidi, Yanga imekuwa na vipindi vitatu kwenye msimu huu. Ilikuwa na kipindi cha kusuasua awali, alafu Novemba, Oktoba, Novemba ikapoteana, Disemba, Januari, February ime step up. Kwa hivyo ni vipindi vitatu tofauti. Ilianza kwa kusuasua, yani goli moja kwa tabu, goli moja kwa tabu, goli moja kwa tabu, ikapoteza goli moja kwa Azam, ikafungwa goli 3, ikafungwa klabu bingwa. Umeelewa? Imeelewa vizuri, benchi la ufundi likasafishwa. Akaja kocha mwingine ikaanza ku step up, kocha naye akaondoka, lakini ikaleta kocha mwingine ikataka kama kuanza upya, ika step up. Kwa hiyo ni vipindi vitatu tofauti transition. Kwa maana yake tutoe pongezi za dhati kwa uongozi wa Dar es Salaam Yanga Africa kuwa na squad ambayo ina quality. Squad ambayo ina quality, yani ule ubora ndio uliofanya Yanga iweze kusustain nao inaongoza ligi. Simba amepoteza michezo mingapi?
Hadi sasa hivi. Simba amepoteza mchezo
mmoja tu dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika.
Yes.
Lakini nani anaongoza ligi?
Yanga.
Unaona tatizo ile? Yanga amepoteza na Azam, amepoteza na Tabora, ametoa sare na JKT. Amepoteza alama 7. Niko sahihi?
Uko sawa.
No, not alama 7, alama 8, 6 za kufungwa na 2 zile za sare, kwa alama 8.
Na mbili alizodondosha dhidi ya JKT.
Simba amepoteza 3 kwa Yanga, amesare nyingi, Coastal Union,
Yes, amesare Coast na Fountain na Azam.
Fountain Gate, Azam, kwa hizo 6 na zile 3 9.
Sare tatu. 9.
Yanga amepoteza 7 kama nakosea, yes. Sasa hii inakuonyesha wazi kwamba Yanga amepoteza, lakini kuanzia hapo amegain, anapata matokeo, na matokeo yake sio tu kufunga, ana flow nzuri, wachezaji wake wameanza kurejesha viwango vyao katika ubora wao wa last season. So far Yanga ina top scorer wawili ambao ni mastriker wao, lakini mimi na wewe tukiulizana hapa, Dube yupo kwenye form ile tulioitaraji, lakini anaongoza ligi.
Hapana.
Unataka tuogope sana madam. Dube hayupo kwenye matarajio yale tuliyoyataraji, lakini ni top scorer, top assist. Yaani anaongoza kwa magoli, anaongoza kwa assist. Sisemi kwamba amemzidi Faisal. Faisal ana assist 10 na ngapi sijui. Naongelea contribution, magoli 17 ushiriki wake. Faisal ana assist 10 na, lakini idadi ya magoli ndio inamuangusha kumkuta nani? Dube. Dube ndo mchezaji wa pekee mwenye contribution kubwa, idadi chache ya michezo. Azam ana michezo mingi kumbuka, kuliko Yanga. Sawa eh? So kwangu mimi naamini inaenda kuwa mechi kubwa, nafasi ya Simba ku step up na ku turn up, nafasi yake ya kutokukubali kwa sababu anaupoteza na upoteza. Kwa nini? Yanga ana michezo miwili ambayo Simba atakuwa anatarajia Yanga adondoshe alama, dhidi ya Azam, dhidi ya Tabora United ugenini. So far Simba akimaliza viporo vyake, tofauti yao ni alama 2. Simba akipoteza alama 3 kwa Yanga zinakuwa tofauti ya alama ngapi?
Alama 5.
Mimi nachukulia Yanga kafungwa na Azam au kasare na wote wawili, anapoteza alama 4, bado alama hii ya nani bingwa?
1. Na ukitazama magoli Yanga ana advantage.
Huko atawaua. Huko atawaua. Yaani akishapoteza alama 4 na yeye anaongoza 5, itakuwa bado tofauti alama hii.
Alama 1.
Nani anaongoza ligi?
Yanga.
Kwa Simba hii ndio eneo lake. Kwanza kufuta ufalme wa Yanga, pili kujidhatiti katika huo ugombaniaji wa ubingwa wa ligi. Kwa kazi kwake. Hapa nimeeleweka eh?
Yeah.
Lakini Yanga ni kucement kwamba mimi ndo mfalme bado ndani hapa na kufuta ile rekodi ya misimu 4 mfululizo ya Simba. Yanga anaitaka. Yanga ana uchungu wa kupotea kwenye makundi klabu bingwa barani Afrika. Hii ndio eneo pekee la kuwafuta machozi uongozi ulioandaa hii quality na mashabiki wao wanaojiaminisha saizi kwamba wao ni bora Tanzania. Kwa hiyo kutakuwa na mchezo wenye mahitaji manne tofauti: kutetea ubingwa kwa upande wa Yanga, kusementi ufalme dhidi ya Simba, Simba kuturn up, Simba kufuta ufalme wa Yanga wa ubingwa mara 4.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwenye huu mchezo Simba anaingia kama underdog. Akubali kuingia kama underdog ili aweze kumheshimu Yanga na kupata matokeo.
Underdog tunaichukuliaje? Underdog tunaichukulia kwenye current form na head to head. So far current form Yanga anaongoza ligi no doubt. Simba amedondosha alama hapa tena dhidi ya Azam, imemsimamisha kidogo. Lakini head to head Yanga inamfavor kwa sababu michezo minne mfululizo amepata matokeo. Kakufunga ngao, anakufunga kwenye ligi, amewahi kukufunga FA. Si ndio?
Yes.
So kwangu mimi naamini so far Yanga, hata tukiangalia wale sisi maafisa ubashiri wawekezaji, Yanga atakuwa na odds chache, Simba odds zake zitazidi. Hazitapishana sana, lakini Yanga atakuwa anapewa advantage kubwa ya kupata ushindi. Kwanza ni home team, pili katika head to head yeye ana ushindi mwingi zaidi mara 4 mfululizo. Tatu anaongoza ligi bingwa mara 4 mfululizo. I mean mara 3 mfululizo. Yes.
Tuzungumzie kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna mjadala umeibuka mara baada ya Stephane Desse Mukwala kufunga hat-trick yake ya kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Coastal Union. Machaguo ni kwamba kuna Leonel Ateba Mbida pamoja na Stephane Desse Mukwala. Kwa upande wako, namna ambavyo umewatazama washambuliaji hao wote wawili, ni mshambuliaji gani anafaa kuanza kwenye kikosi cha Simba kwa jicho lako la kichambuzi zaidi?
Kwanza sifa za pekee kwa benchi la ufundi la Simba kutupa hii debate. Unaona sasa imekuwa debate kwa sababu ya benchi la ufundi kuimprove na kumaintain status walizonazo hawa nyota wawili tofauti. Hapa kwangu mimi kuna washambuliaji wawili tofauti wenye aina mbili za uchezaji tofauti. Hapa kuna mshambuliaji bora na mfungaji bora.
Mshambuliaji bora na mfungaji bora. Nani ni mshambuliaji bora na nani ni mfungaji bora?
Mfungaji bora ni Ateba, Leonel Christian Ateba Mbida.
Mbida.
Huyu ni mfungaji bora, tap-in striker, maeneo fulani hivi sahihi pwa, penalty zikija uhakika. Steven Desse Mukwala, the Cranes boy, yeye ni mshambuliaji bora, hakai tu kusubiri kutap in. Ukileta ngoma ya juu na flying vizuri, wazungu wanaonana anatia kamba eda. Ukitaka apige nje ya box fresh, ana mikimbio mizuri, ana uwezo kuwapisha viungo washambuliaji kati, kwa sababu anaweza kuacha half space. Ana hesitate, anaenda kulia, anaenda kushoto, ana uwezo wa kudribble, ana speed, anachangamka zaidi pale juu maeneo mengi, anaweza kucheza na wenzake au kina Ahoa, kuna Elia Mpanzu, lakini Kibu Denga, Kibu Denis. Kwa huyu ni mshambuliaji bora kwa sababu anacheza eneo lote la ushambuliaji vizuri. Kuwa clinical, that's another issue. Yani kuwa na usahihi wa matukio, hiyo ni issue nyingine. Mimi naongelea mtindo wa uchezaji. Mtindo wa uchezaji. Yani anafanya vitu vingi eneo la ushambuliaji. Ana vitu vingi. Ni mtundu zaidi kuliko Ateba. Ateba analijua kidogo goli kuliko Mukwala kwa sababu anacheza eneo chache la goli. Kwa kuna mshambuliaji bora na mfungaji bora. Kuelekea mchezo wa Simba na Yanga, mchezo wa derby, unahitaji mtu ambaye ni clinical. Ikitokea chance aitumie.
Huyo ni Lionel
Leonel Ateba. Kwa hiyo itabidi acheze Ateba. And that's why alipumzishwa. Na, sina uhakika, ila naamini akili ya Fadlu ilikuwa lazima atunze hiyo mali. Kunatakiwa mtu ambaye ni makini sana, ana utulivu wa hali ya juu, asiyekuwa na mapepe. Ni pwa pwa pwa, kwa sababu Mukwala utundu wake, Yanga ni watundu huu mwaka wa tatu mfululizo. Kina Baka wale na Dickson wamechukua tuzo hizi mara mbili mfululizo za mabeki bora. Kwa hiyo wanajua ubora wa Ateba, wanajua ubora wa nani? Wa Mukwala, wanafanya homework, wapo kwenye kipindi kizuri. Nikisema kipindi kizuri, wapo kwenye kiwango chao, kwenye prime. Na umu mbali na kuchosha, tuendelee lakini.
Prime.
Tuendelee lakini.
Sawa, tumzungumzie Kibu Denis, umemtaja hapo. Kuna maswali watu wengi huwa wanajiuliza. Kila kocha ambaye anakuja kwenye kikosi cha Simba anamwamini sana Kibu Denis, lakini watu wengi wanatamani kuona Kibu akifunga magoli pale, lakini hicho kwake hakitokei. Nini hasa makocha wengi wanakiona kwa Kibu Denis ambacho kinawapa nafasi ya kumwanzisha mara kwa mara? Na ukitazama hata mchezo uliopita kuna kitu cha ziada ambacho Kibu Denis alikionyesha tofauti na kufunga magoli.
Kwanza sifa kwa makocha wote ambao wamewataja wamepita Simba wakiendelea kumng'ang'ania na kumwamini Kibu Denis. Hongera za dhati kwa uongozi wa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Sifa ziwaendee kamati nzima ya mashindano ya Simba, mashabiki na wadau wa soka wanaojielewa kwa Kibu Denis. Kibu Denis work rate yake, work rate, yani ule upambanaji wake uwanjani ni mkubwa kuliko goli 7 za Ahoa.
Okay.
Naeleweka vizuri?
Yes.
Unajua Awesu Awesu ana chuma 4 kama nakosea 3. Niko sahihi?
Yeah.
Chasambi ana magoli kama sio matatu mawili.
Anayo.
Niko sahihi? Hao wote wanastahili kukaa bench kwa Kibu Denis. Anasababisha Yeye kuwaweka bize safu yenu ya ulinzi yote na viungo wenu wakabaji, kuwafanya kina Ahoua, Mukwala, Ateba, sijui Elia Mpanzu wa relax. Hiyo ipo ulimwenguni, yani kumtoa mtu kama chambo ili wanajeshi wengine tupige vita vizuri, imeumbwa na Mwenyezi Mungu, sio kwenye mpira wa miguu. Mchezo wowote ulimwenguni, eneo lolote la kazi, yupo forklift wenu. Yani kuna lile mnalitaga jembe. Yes, kwenye eneo la ushambuliaji la Simba, mchezaji anawafanya bize, anawaweka bize opponent ni Kibu Denga, Kibu Day. Mikimbio yake, kasi alionayo, energy, pace, skills anazojaribu kuzifanya, kupiga mashuti nje ya box, kupora mipira, high pressing ya nguvu, kukufanya yani wewe umwaze yeye, ila wengine wanashughulika. Ah, wow, wonderful. Kila laheri Fadlu, endelea kumtumia huyu kijana. Ipo siku watu watanielewa. Tunaangalia class, hatuangalii form. Form unaweza ukaipata namba ukafunga magoli 10 alafu wewe boli unaitwa nini zezeta. Kwangu mna faida. Mimi nahitaji work rate.
Ya Kibu Denis.
Always.
Tuzungumzie, tunaelekea hii derby kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Yanga, wachezaji gani hasa wa kuchungwa kwa upande wa Young Africans, ambapo Simba wanatakiwa kuwa makini sana na hao wachezaji muda wote wanaweza wakaleta madhara kwenye lango lao?
Yanga ilivyotengenezwa imetengenezwa kiushindani. Nimetoka kukuambia hapa. Katika zile chuma tano goli la kwanza alifunga Musonda. Can you imagine? Musonda, unlikely source. Kitu ambacho hukukitegemea. Yanga timu nzima ichungwe.
Timu nzima.
Hem, niambie Mudathir ndio umdharau?
Hapana.
Maxi, Mzize, Pacome, Azizi, Dube.
Wa moto. Wa moto. Wa moto. Wa moto. Wa moto.
Hem, niambie sasa Aucho tumdharau pale kati, adominate vizuri. Hem, niambie Baka,
Wa moto. Anakufunga muda wote.
Boka.
Anakufunga muda wote.
Sasa niambie vipi kuhusiana na Israel Mwenda mitungi yake? Yaani imetengenezwa timu bora, kitu ambacho anafanyia kazi saa hii Fadlu, kuwa na timu bora, sheheni pomoni na jaa hivi shinda. Lazima uwe na hao wachezaji wenye hiyo class. Ukishakuwa timu ambayo inagombania ubingwa kwenye ligi yako, lazima wewe uweze kufanya kila kitu ndani yako. Unakuwa na ile mali kubwa kuweza kupambana kimataifa. Sawa eh? Yanga ina mali. Hivi leo hii hatujadiliani hapa kuhusu Abubakar Salum Sure Boy.
Yes.
Vipi yule akianza atashindwa kucheza mechi ya Simba na Yanga?
Ashindwe.
Of course, kwa kiwango cha hali ya juu. Vipi kuhusiana na Jonas Gerard Mkude?
Bado ana experience.
Bakari Nondo Mwamnyeto asiyecheza?
Bado ana nafasi.
So nadhani unanielewa namaanisha nini. Kwa Yanga ni eneo lote, ila yapo maeneo specific labda nitakueleza. Kwenye ishu ya kiufundi, utulivu, kutaka mchezo mkubwa, kuelewa tunahitaji alama tatu au moja za lazima, Aucho. Ile ndio brain, brain.
Anapaswa kuchungwa.
Yani ubongo ni Khalid Aucho. Ana command timu saa hii tukae juu muda wote. Ana command timu muda huu turudi kidogo tukae hapa kwenye hii third line. Ana command timu irudi mpaka chini ya mstari wa kati tubakie hapa. Yeye ndo ana command twende kasi kwa sababu atapiga long range passes au atampa mtu mwenye uwezo wa kupiga hizo pinpoint pass ambapo ni Aziz Ki. Unamwonaga anavyofanyaga zile ni pinpoint. Kwa hiyo utaona tu anapeleka kwa Azizi, lakini akihitaji long range kwamba tukimbie atapiga mwenyewe. Utaona Mudathir anafanya hiyo kazi. Nadhani unanielewa, kuhamisha uwanja. Lakini huyu mtu ndo atakayeamua kwamba timu ya leo tucheze kwa heshima, tuwavuruge, tucheze rafu nyingi sana. Nadhani unamjua kwenye rafu anaweza. Anakusimamisheni huko zisipokuwa na madhara. Hapo namaanisha kitimu, kimfumo. Lakini watu ambao Yanga ikishakuwa na mpira, Simba ijidhatiti nao sana.
Tubaki kwanza hapo kwa Aucho. Niliona comment yako kwenye kuelekea mchezo wa Pamba dhidi ya Young Africans, ukauliza kwani Aucho hawezi kupumzishwa?
Sasa akili inapumzika, ungekuja wewe hapa, si akili ingekwambia uishie Morocco kule.
Kwa nini ulikusudia kuuliza kwamba kwa nini hadi Aucho?
Na uliona majibu ya wanayanga wenyewe.
Yes, niliona wanayanga walikujibu pale kabisa.
Like kama 4,000 hivi. Wanajua kwa sababu namkubali na muongelea sana positive, kwa hakuna ambaye angeweza kucomment pale negative of course. Na hiyo na akili, mimi natumia akili sana. That's why you are here. Si ndio?
Yes.
Lazima tutumie akili. Yaani yule ameamua kutumia akili na kila mtu anazo. Ni maamuzi tu, ni utashi. Yaani wewe kuinyenyekea akili yako Busara zako zinahitajika, utashi, hekima, uadilifu, weledi, kujituma. Yaani akili ni kitu ambacho unakimiliki wewe. Wewe ndo unakitransform uwe mwehu, wewe unakitransform uwe mtulivu, wewe unakitransform uwe mshindi. Yaani ni kuamua tu. Yaani mimi ningeamua sasa hivi niwe mnazi wa Simba naweza. Nikiamua kuitransform akili yangu niwe mnaa wa Azam naweza, kuwa mnaa wa Yanga naweza, kuamua kuchambua soka kama hivi na kutoa elimu, marefa, sijui uongozi naweza. So ni akili, yani wewe uamue. Khalid Aucho ameamua kuwa na matumizi sahihi ya akili.
Kwa hiyo mbadala wa Aucho pale Yanga tu, akitoka Aucho hamna mbadala wake kabisa.
Wote tunazo. Labda tufumuliwe ubongo kila mtu afu utengenezwe ndo uwekwe. Ni mali hiyo utaipata wapi? Material hayo Afrika yapo. Kwa tunaona Simba, kwani Simba wao ulitaraji Ngoma angeweza kuwepo kwenye kikosi cha kwanza msimu huu?
Hapana.
Hakuna mshabiki wa Simba anayejitambua ambaye aliamini Ngoma angeweza kuwepo kwenye kikosi cha kwanza msimu huu. Lakini kocha Fadlu ameiona ile akili, calmness, composure, experience, usahihi, kujua kuvuruga mechi. Aliwavuruga Azam kucheza faulo kama 8. Yale ni makusudi. Sio kwamba hawezi kukaba, ni makusudi kuwanyima raha. Azam wanakuwaga wana dominate katikati. Kwa aliwavuruga, unawapiga piga rafu. Yaani ile ni akili. Wewe uliona alicheza kwenye maeneo ya hatari. Alikuwa anacheza huko. Hapa.
Akili.
Just imagine yule Ngoma ndo angetua huku na Aucho. Haina haja ya kocha hasa hata wewe unakuwa kocha tu hiyo timu upstairs. Makocha kwani makocha faida yao ni nini kwenye timu? Wanacheza.
Hapana.
Wana implement maarifa.
Wana wakocha.
Sasa Khalid Aucho ni maarifa. Yaani hayo maarifa ambayo wanapewa wachezaji wa Yanga. So unaona Mzize ameimprove.
Yes.
Kiwango chake kimekuwa. Yaani iko hiyo neno kukua ndio huyo Aucho. Yaani hayo maarifa hayo.
Aucho mwenyewe. Yaani yeye ameshakuwa.
Yaani huyo hao makocha hayo maarifa ndio Aucho. Ndio maarifa hayo ndio Ngoma. Sijui kama naeleweka.
Unahitaji D mbili sana kuelewa.
Ah, mbali umo mbali. Hamwezi kunielewa.
Tunaelewa.
Hutaiona danadana, hutaona assist. Yaani wewe atoe assist apige danadana lakini yumo. Kila kocha hamna anayethubutu hata mchezo acheze na Lipuli. Inabidi awepo hapa.
Akili.
Kwa huyo kwanza. Baada ya hapo wale sasa tayari Yanga wana mpira wa kuwachunga ambao wanaweza kuexecute hayo maarifa sasa. Umeelewa? Yaani maarifa yashaandaliwa, nani anaweza kuyatolea adhabu wale executors wale.
Kuyatumia vizuri.
Hapo kuna Pacome, Mzize, Azizi, Dube. Hao wanne na Max. Yoyote kati ya hao watakaokuwepo ndani anaweza kufanya lolote. Wanaweza kuassist hawa wote, wana uwezo wa kufunga hawa wote, wana uwezo wa kusababisha ikatokea athari yoyote eneo la ushambuliaji, penalty, kona au foul. Kwa sababu hawa wote wana uwezo wa kudrive, hawa wote wanapiga chenga, hawa wote wanapiga mashuti. Lakini mzizi umeanzia wapi?
Kwa Aucho.
Daktari.
Kwa upande wa Simba
Sports Club, mnyama mkali, wekundu wa Msimbazi. Kwanza Fabrice Luamba Ngoma. Utulivu wake Yanga wa uheshimu. Na naamini kwa ukubwa walionao Yanga na homework zao lazima wajue kuna heshima lazima iwepo kwa Fabrice Luamba Ngoma. Machachari na uhatari walionao Kibu Denis na Elia Mpanzu ni watu ambao wana kasi, wana maamuzi sahihi katika kwenda mbele, wanacheza direct football. Wao always wanaangalia wapi? Mbele. Hao ni watu wa kuchungwa sana. Lakini kuna mtu ambaye anaitwa unsung hero. Unsung hero, yani shujaa asiyeimbwa, shujaa anayenyatia, shujaa ambaye anaenda kama vile amepooza hivi. Ahoa Jean Charles. Ana vitu vichache sahihi. Pinpoint passes, free kicks, kona zake, kuingia kwake ndani ya box na kutap in. Matukio yake ni sahihi, muda sahihi, hana mambo mengi, lakini mambo yake yote ni sahihi. So hao watu ni wa kuchunga sana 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 kuelekea derby ya tarehe 8 March 2025 Benjamin Stadium Chang'ombe Unubini, home nilipozaliwa. Mimi nimezaliwa Unubini palipozaliwa Benjamin Stadium, wakati huo uwanja wa mpira. Yaani kulikuwa na makusudio ya Mwenyezi Mungu kufanya mimi nizaliwe Chang'ombe uwanjani.
tulifunge hili kwa namna hii. Umesema, tumezungumza mwanzo ukasema kwamba kama Simba ataupoteza huu mchezo, Ni kama anaweza kuupa ubingwa bye bye. Vipi kwa upande wa Young Africans kama utapoteza huu mchezo?
Kwa Young Africans watakuwa na option kwa sababu itakuwa tofauti ya alama moja kama atamaliza viporo vyake Simba. Kwa naye atakuwa anaishi kwa kusema naomba itokee, naomba itokee, which is Yanga kwa ukubwa walionao, klasi yao, wachezaji wao, sidhani kama wataruhusu hiyo, kwa sababu kwanza kuna pahala waliteleza na good luck never come twice. Hii yenyewe ni kama zali fulani hivi, una turn up alafu mwenzio ana drop alama. Hii ilikuwa ni bahati kwa Yanga. Kwa sidhani kama wana huo muda tena wa kusema tusubirie tena michezo michache iliyosalia Simba atadondosha. Never. Yaani Simba akisha liwasha na Yanga hiyo, Baba Jeni bye bye. Next season walete. Next season walete Kabisa, kwa sababu wana improve each and every day, week in week out.
Kivumbi.
Tumemalizana hapo tena mamangu. Niache nikafanye kazi za watu. 92.5 Mjini FM roundabout 10 mpaka 1 kamili za jioni. JUSTIN KESSY, kijana wa mama.
Sawa, asante.
Barikiwe sana.
Yes, huyo ni JUSTIN KESSY, mchambuzi wa kimichezo. Tumezungumza naye mengi zaidi kuelekea Kariakoo Derby. Maoni yake, tathmini yake kiufundi kabisa, nini hasa anautazamia huu mchezo ambao sasa hivi ndio joto limekuwa kali sana kuelekea hii derby. Kila mmoja anazungumza la kwake. Je, mnyama Simba ataenda kuuvunja uteja mbele ya Young Africans? Mara nne mfululizo ameweza kupoteza. Je, Young Africans pia ataweza kuendeleza ubabe wake mbele ya mnyama Simba? Tarehe 8 kinasubiriwa kuona nini hasa kitaenda kutokea ndani ya dakika 90 za mchezo. Langu jina ni Salome Naftari, nyuma kamera ni Kenny Junior. Endelea kusalia na Mtanange TV kwa mengi zaidi ambayo tunaendelea kukusogezea hapo. Chao.